لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله:
Babun fi raja. Arraja i'adatu mutallaqatin ghairi ba'inin ila ma kanat alayhi bighairi aqdin. Arraja i'adatu mutallaqa ni kumrejesha mke mwenye kuachwa, ghairi ba'in, ambaye si mwenye kuachwa ile talaka ba'in. Talaka ba'in ni ile ya moja kwa moja tatu. Alimwacha moja, mbili, tatu, ile talaka bain hawezi kumrejea tena. Sasa hii rajaa ni kumrejesha mwanamke mwenye kuachwa ambaye si bain, kumrejesha kwenye hali aliyokuwa nayo, bighairi aqdi, bila kufunga akdi nyingine, kumrejesha bila kufunga akdi nyingine. Hii ndio inaitwa rajaa. Alimwacha talaka moja kabla ya eda haijamalizika akamrejea. Alimwacha talaka ya pili kabla ya eda haijamalizika akamrejea. Hii ndio inaitwa rajaa. Lakini kwa sharti iwe ni kabla ya kumalizika eda yake. Ikishamalizika eda yake, hiyo si rajaa tena, mpaka amuoe kwa ndoa nyingine na mahari mapya. Kwa hiyo arrajaa i'adatu mutallaqatin ghairi ba'in ila ma kanat alayhi, ni kumrejesha mwanamke mwenye kuachwa talaka ambayo si bain, kumrejesha kwenye hali aliyokuwa nayo, kumrejesha bila ya akdi nyingine. Wadaliluha, dalili ya rajaa, alkitabu wassunna wa ijma'u ahli alilmi. Dalili ya rajaa kumrejea mke ni Qur'ani na hadithi na itifaqi ya ahli alilmi. Amma alkitabu fafi qawlihi ta'ala wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalik in aradu islaha, waume zao wana haki zaidi kuwarejea katika jambo hilo wakitaka islahi baina yao. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalik in aradu islaha, waume zao wana haki zaidi kuwarejea hao wake wakitaka islahi baina yao. Kwa hiyo mume ndiye mwenye haki ya kumrejea mke wake, na mke hana haki ya kukataa. Mwanamke akirejelewa na mumewe hana haki ya kusema mimi sitaki tena, kwa sababu hii ni haki ya mume. Na mke akiwa cha talaka moja mbili, bado yuko katika hifadha ya mume huyo, shafahamu, bado huyo anahesabika kama mke wake, amemwacha tu kwa ajili ya kumtia adabu, lakini huyu bado hawezi kutoka pale mpaka kwa idhini yake. Mume akifa anamrithi yule, unaona, huyu ambaye ameacha talaka moja kabla haijamalizika ida yake. Kwa ndio maana hana haki ya kukataa akirejelewa. Juzi juzi tu kuna bwana mmoja anapiga simu anambia kuna bwana amemwacha mkewe talaka moja kabla haijamalizika ile ida yake akamrejea. Alipomrejea yule mke ikawa akataa. Alipokataa yule bwana katika ghadhabu, basi zilizobaki pia mmekumalizia. Unaona? Sasa anaambia kwa nini kafanya hasira huyo, na huyo ilikuwa tayari ashamrejea, ni haki yake huyo mke, ende wale wazazi watakiwa wampeleke, tayari ni haki yake, ni mke wake. Sasa yule bwana kashika hasira hapo hapo, alipoambia mimi sirudi tena, mistaki, akammalizia. Sasa eti auliza, sasa hizo vipi hizo? Ni kwamba zimekwisha au vipi? Na zimekwisha Zimebaki nini? Zimekwisha mpaka olewe sasa na mume mwingine. Watu wanafanya mchezo bwana kwa italaka, ni hatari kwa kweli, hatari kubwa sana. Hasira hizo, ghadhab. Alghadhabu jamratun yulqiha ash-shaytan fi qalbi al-insan. Ghadhabu ni kaa la moto, sheitani analitia katika moyo wa mwanadamu ghadhabu. Na unaweza ukafanya lolote kwa sababu ya ghadhabu na hasira. Ni jamra yulqiha ash-shaytan fi qalbi al-insan, kama sema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Si subra, mume atakiwa awe na subra bwana. Sasa sitaki wewe ushamrejea wewe hapo, waweza kwenda popote wewe ukapewa mke wako.
Waambie wazazi, huyu nimemrejea, huyu hafai kukaa tena, hataki. Nenda kwa kadhi, apewe barua huyu na kadhi kwamba wewe ni mke wa mtu, mbona uko hapa? Usharejelewa, ni mke wa mtu wewe. Sasa umeambiwa sitaki tu, ndio wachika hasira bwana, wammalizia zote. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na subra. Hawa ni viumbe dhaifu. Wanawake ni viumbe dhaifu sana. Anaweza akakurushia kitu chochote, ni dhaifu. Sasa wewe usisikie aseme maja mkakurushia chupa na wewe amrushia jiwe sasa. Sasa nini? Kakurushia chupa tu ya maji tupu, wewe wachukua jiwe ampiga. Kwa hiyo wabuulatuhunna haqqu biraddihinna fi dhalik in aradu islaha. Wa qawlihi ta'ala at-talaqu marratan fa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Talaka ni mara mbili, ima ni kumzuia kwa wema au kumwacha kwa wema yule mke. Tasrih ni kumwacha kwa wema. Waqala ta'ala fa idha balaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'ruf au fariquhunna bima'ruf, wakifikia muda wao ule wa eda wazuieni kwa wema au muache kwa wema. Hizo ni dalili katika Qur'an. Wa amma sunna fa fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi qadiyati ibn Umar murhu falyuraji'ha. Katika masala yale Ibn Umar alipomwacha mke wake katika hedhi, Umar ibn Khattab baba yake Ibn Umar akenda kwa Mtume sallam akamwambia Ibn Umar amemwacha mke wake katika hedhi. Ndipo Mtume akamwambia murhu falyuraji'ha, muamrishe amrejee mke wake. Watalaqa an-nabiy sallam Hafsa thumma raja'aha. Mtume sallam pia alimtaliki Hafsa, mama Hafsa, kisha akamrejea. Hii ni dalili katika sunna ya sheria hii ya rajaa, kurejea. Na ukishamrejea ile talaka isabika ipo ile, ipo vile vile moja. Ukimwacha tena ni ya pili, sio ukimrejea ile imefutika. Ukimrejea ni kwamba ile moja iko pale pale, wala haifutiki. Haifutiki ile. Ukimwacha tena zaendelea, ukizimaliza sasa utakuja juta mwenyewe. Wa amma al-ijma'u faqala Ibn al-Mundhir ajma'a ahlul ilmi ala anna al-hurra idha talaqa duna ath-thalath wal-'abda in talaqa duna ithnatayn anna lahuma ar-raj'ata fil 'iddah. Ahlul ilmi wamewafikiana kwamba muungwana akimwacha mke wake chini ya talaka tatu na mtumwa akiacha mke wake chini ya talaka mbili, ni kwamba wao wana haki ya kurejea katika eda. Muungwana ana haki ya kumrejea mke wake akimwacha talaka moja mbili ndani ya eda kabla haijamalizika. Na huyu mtumwa pia akimwacha mke wake talaka moja yaruhusiwa kumrejea ndani ya eda kabla haijamalizika. Lakini mtumwa akimwacha mke wake talaka mbili ndio zimekwisha kwa mtumwa, kwa mtumwa mbili tu. Walhikmatu fi dhalik, hikma ya hilo jambo hilo la kurejea, i'ta'u zawji alfursa, ni kumpa mume fursa, nafasi, liyatarawa, ili afikirie, wayastadrika, na ili adiriki, idha nadima ala talaq, akijuta kwa ile talaka. Akijuta kwa ile talaka, ndio imewekwa hii raja, amrejee haraka haraka yule mke wake. Idha nadima ala talaq, akijuta kwa ile talaka, wa arada istinafa al-ishrati maa zawjatihi, akataka kuanza upya kukaa vizuri na mke wake. Fayajidu albaba maftuhan amamahu, anakuta mlango umefunguliwa mbele yake. Mlango wa nini? Wa kumrejea. Mlango wa kumrejea umefunguliwa maadam bado yuko katika eda yule mwanamke, eda ya talaka haijamalizika. Wa hadha min rahmatillahi biibadihi, hii ni katika huruma za Allah kwa waja wake kutuwekea hili jambo la rajaa. Wa amma shurutu sihhati rajaa, ama masharti ya kusihi hii rajaa, fahiya awalan An yakuna talaqu duna ma yamliku min aladad, ni kuwa ile talaka ni chini ya ile idadi anayomiliki, ni chini ya idadi anayomiliki. Bi an talaqa hurrun duna thalath wa abdun duna ithnatain. Hii kuwa talaka ni chini anavyomiliki katika idadi, ni huyu muungwana kuacha chini ya talaka tatu, hapo ndio yasihi kurejea, na mtumwa kuacha chini ya talaka mbili. Shafahamu? Hapa ndiyo ni inasihi hiyo raja, akiwa amewacha chini ya talaka tatu muungwana, na mtumwa akiwa ameacha chini ya talaka mbili, yani ikawa cha moja tu. Faidha stawfa ma yamliku min at-talaq lam tahilla lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu, akikamilisha zile talaka anazomiliki, hapo yule mke si halali kwa mume huyo mpaka aolewe na mume mwingine. Akikamilisha yule mume ma yamliku min at-talaq, zile talaka anazomiliki alizikamilisha zote tatu, hapo lam tahilla lahu, huyu mke si halali tena kwa huyu mume, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine. Tena si aolewe peke yake, aolewe alafu aingiliwe, sawa eh. Sasa akitaka kumwacha yule mume sasa mwingine kwa radhi yake amwache, sasa huyu wa kwanza ndio yamuoe. Hakuna cha eda hapo. Talaka tatu kwisha. Talaka tatu ikimalizika eda aolewa na mume mwingine, sio kwamba umre haina kurejea talaka tatu. Ukishamwacha talaka ya tatu hiyo haina kurejea, hiyo ni mpaka aolewe tena, si kuolewa peke yake. Nasema mkaelewa aolewe peke yake, aolewe aingiliwe, alafu sasa akiachwa sasa ndio yule mume wa kwanza aweza kumuoa. Hata yadhuka usailatahu watadhuka usailata, kama anavyosema Mtume sallam. Alimwambia mwanamke mmoja, mpaka huyo mume aonje asali yako na wewe uonje asali yake, yani mpaka muingiliane, mjamiane. Thaniyan, sharti ya pili ya kurejea, an takuna almutallaqatu madkhulan biha, ni kuwa yule mwanamke mwenye kuachwa ni mwenye kuingiliwa, yani washafanya kitendo cha ndoa. Fa in talaqaha qabla ad-dukhul falaysa lahu rajaa, akimwacha kabla hajamuingilia huyu hana rajaa, liannaha la iddata alaiha, kwa sababu hana eda. Mwanamke aliyeachwa kabla ya kuingiliwa, alimuoa lakini kabla hajamuingilia akamwacha, huyu mwanamke hakai eda huyu, kwa hiyo ndio hana rajaa pia, hawezi akamrejea tena. Liqaulihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila, enyi mlioamini mkiwaoa wanawake Waislamu kisha mkawaacha kabla hamjawaingilia wao, hamna nyinyi juu yao eda yoyote ambayo watakaa. Hakuna eda yoyote kwa sababu hajaingiliwa yule mke. Kwa hiyo famati'uhunna, mpeni mut'a, wasarrihuhunna sarahan jamila, na waacheni kuacha kwa wema, kuacha kuzuri. Mutaa itakuja huko mbele kwamba mtu akimwacha mke wake anatakiwa ampe kitu kidogo cha kumsaidia. Ile talaka ya tatu ile akimmalizia ya tatu ampe kitu kidogo mali ya kuweza kumsaidia katika maisha yake, sio talaka moja na mbili, ile ya mwisho ile ndio famati'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Kwa hiyo sharti ya rajaa ni kuwa yule mwanamke ameshaingiliwa, ndio hapo yajuzu kumrejea. Kama bado hajaingiliwa huyo hana rajaa kwa vile hana eda. Thalithan, sharti ya tatu ya rajaa, an yakuna talaqu bila iwad, Ni kuwa hiyo talaka ni bila badali, bila mbadala wowote uliotolewa. Fa in kana ala iwad, ikiwa ni kwa mbadala, lam tahilla lahu illa biaqdin jadidin biridhaha, mwanamke hatakuwa halali kwa mume huyu isipokuwa kwa akdi mpya, kwa radhi yake huyu mke. An yakuna talaqu bila iwad, ni kuwa ile talaka ni bila mbadala wowote. Fahamu? Fa in kana ala iwadhin lam tahilla lahu illa biaqdin jadidin biridhaha, ikiwa ni kwa badali, yani yule mke ametoa kitu kama ile khule, tumepita huko khule. Khule ni yule mtu kutoa mali kumpa yule mume, nitakupa kiasi fulani tuachane. Sasa ikiwa hiyo talaka ni kwa kutoa mali yule mke, hapo lam tahilla, hawi halali tena huyo mke illa biaqdin jadidin biridhaha, isipokuwa kwa akdi mpya kwa radhi yake. Liannaha lam tabdhul li'iwadha illa litaftadiya nafsaha minhu, sababu huyu mke hakutoa ile badali ya mali isipokuwa kwa ajili ya kuikomboa nafsi yake na mume huyu. Shafahamu? Wala yahsulu maqsuduha ma'a thubuti raj'a, hayatapatikana maksudio yake pamoja na kuthubutu hii raj'a. Kwa hiyo mwanamke akiwachwa kwa hiyo khulwe ni kwamba hakuna raj'a hapo, hakuna raj'a, sababu ametoa mali ili ajinasue na mume huyu hamtaki. Sasa hakuna raj'a tena hapo, isipokuwa amuoe sasa kwa ndoa mpya. Kwa hiyo sharti ya raj'a an yakuna talaqu bila iwad, ni kwamba yule mume amemwacha kwa radhi yake wala hakupewa mali ili amwache. Rabi'an an yakuna nikahu sahiha, ni kuwa ile nikah ni sahihi, ile ndoa imepita ni sahihi ndoa, hapo ndio itajuzu akimwacha itasihi rajaa, amrejee. Ama in talaqa fi nikahin fasid, ama akimwacha mke katika ndoa ambayo ni fasid, haikusihi, falaisa lahu rajaa, hapo haijuzu kwake kumrejea. Shafahamu? An yakuna nikahu sahiha, sharti ya nne ya rajaa ni kuwa ile ndoa ni sahihi. Ama in talaqa fi nikahin fasid, ama akimwacha mke katika ndoa ambayo ni fasid, haikusihi, falaisa lahu rajaa, haijuzu kwake raja. Atamrejea vipi na wala si mkewe, hajamuoa sababu ndoa haikupita. Liannaha tabinu bitalaq, huyu anakuwa bain kwa kuachwa. Sasa huyu bado hajaachwa kwa sababu ndoa haikuwa sahihi, kwa hiyo hapo haitasihi raja. Khamisan an takuna arraj'atu fil idda, ni kuwa ile rajaa iko katika eda, eda yake bado haijamalizika. Liqaulihi ta'ala wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalik, waume zao wana haki zaidi kuwarejea katika jambo hilo, ai aula birajaatihinna fi halati al-idda, waume zao ni aula kuwarejea katika hali ya eda kabla ya kumalizika ile eda. Ikimalizika eda hakuna rajaa tena hapo. Wajibu nini? Kama amtaka amuoe sasa kwa ndoa mpya na mahari mapya na idhni na kila kitu. Hii ni talaka moja na mbili Talaka moja na mbili. Talaka ya tatu hakuna rajaa. Nitakujibu, ngoja kidogo nimalize wakati huo na nachunga wakati nitakujibu inshallah. Sadisan, sharti ya sita ya kusihi raja, an takuna raj'atu munajjaza, ni kuwa ile rajaa ni munajjaza yenye kupitishwa. Fala tasihu muallaqa, haitasihi rajaa yenye kuwekewa sharti. Muallaqa ni ile ambayo imewekewa sharti, kama lau qala idha hasala kadha faqad raja'tuki, Likipatikana jambo kadha basi nimekurejea, hiyo haitasihi, rajaa hiyo haitasihi. Likipatikana jambo kadha faqad raja'tuki, nimekurejea. Asema hii la tasihu muallaqa, rajaa muallaqa haisihi. Inaosihi ni rajaa munajjaza, yenye kupitishwa kwamba nimekurejea moja kwa moja, hakuna kwamba ikitokea kitu fulani basi nimekurejea. Wa hal yushtaratu an yaqsida az-zawjani birrajaa al-islaha, je, hushartiwa kukusudia mume na mke kwa ile rajaa islahi bainahuma, kusuluhisha baina yao? Qala baadhi ulama yushtaratu dhalik, hushartiwa hilo, ile akimrejea ishartiwe kwamba wanakusudia islahi baina yao, sio amrejea na huku bado bado kamchukia au bado ule ugomvi upo. Lianna Allah yaqul in aradu islaha wa bu'ulatuhunna haqqu biraddihinna fi dhalik in aradu islaha, wakitaka kusuluhisha baina yao. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, la yumakkanu min ar-raj'a illa man arada islaha wa imsakan bima'ruf, hamakinishi na kumrejea mke isipokuwa yule ambaye anataka islah na kumzuia yule mke kwa wema, huyu ndio anamakinishwa kumrejea. Lakini hii ni sharti, lazima iwe ina islah, amrejea kwa ajili ya islah, sio amrejea lakini bado ule ugomvi baina yao upo, bado amemchukia. Waqala al-ba'd al-akhar la yushtaratu dhalik, baadhi ya maulama wasema haishartiwi hiyo islah, amrejee tu, si sharti hii kwamba anakusudia islah. Lianna al-ayata inma tadullu ala at-tahdhidhi ala al-islah, hii aya inafahamisha kuhimiza tu jambo hili la islah, walmani min al-idrar, na kuzuia kumdhuru yule mke. La ala ishtirati dhalik, anasema si kushartiza hilo. Baadhi ya maulama anasema hii aya haishartizi hiyo jambo la islah, lakini walqaulu alawwalu adhharu, kauli hii ya kwanza Sheikh Al-Fawzan anasema kauli hii ya kwanza ndio iko dhahir zaidi kwamba lazima akusudie islah baina yao. Sawa? Kwa hii itakuwa ni sharti ya ngapi hii ya islah? Sharti ya saba. Itakuwa ni sharti ya saba ya kurejea, lazima mume akusudie islah baina yake na yule mke. Watahsulu rajaa, tumalizie hapa. Watahsulu rajaa bilafdhi raja'tu imraati wa nahwi dhalik, ile kurejea inapatikana kwa kusema yule mume nimemrejea mke wangu, na mfano wake mithlu radattuha wa amsaktuha wa a'adtuha. Amsaktuha nimemzuia, a'adtuha nimemrejesha kwangu, wama ashbaha dhalik, na maneno yanayofanana na hayo. Kwa akishasema hivyo tayari yule mke wake amemrejea, ikiwa bado eda yake haijamalizika. Allahu a'lam.